Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Ni kitu gani hasa ambacho unahisi ya kwamba inafanya taifa kama Tanzania lisisonge mbele? Je, ni wanasiasa wasiokuwa na dhamira ya dhati ya kuiokoa na kufanya Tanzania isonge mbele, ama ni viongozi waliopata nafasi?
Tanzania isongi mbele kwa sababu ya mambo mawili politically. Jambo la kwanza, serikali na chama kinachotawala vina wajibu wa kwanza, msingi wake wa kwanza na wajibu wake wa kwanza ni kulinda usalama wa nchi. Kwa bahati mbaya sasa hivi serikali na chama tawala vimeacha majukumu hayo. Na kwa maoni yangu serikali na chama tawala ni tishio kwa usalama wa taifa. Nchi hailindwi na bunduki pekee mipakani. Nchi ina roho. Kweli wanajeshi watalinda nchi yetu kwenye mipaka, lakini roho ya nchi ni pale taasisi muhimu katika taifa zinakuwa independent. Tunapokuwa na mahakama ambayo ni independent, tunakuwa na bunge ambalo linaisimamia serikali na inatimiza majukumu yake, tunapokuwa na vyombo huru vya habari vinatoa habari pale serikali ambapo haizuii kukosolewa, tunapokuwa na tume huru za uchaguzi. Hivi vyote ukiviona, serikali ya Chama cha Mapinduzi haijavifanya vikawa huru, na hii ni hatari kwa usalama wa taifa, kwa sababu wananchi wakianza kuona kwamba mahakama zinapendelea, wakianza kuona jeshi la polisi linapendelea, wakianza kuona tume kura zao haziheshimiwi, pressure ina mount, na ikimount pressure kuna kuwa na chaos katika nchi. Lakini cha pili, ukiona chama tawala kinashinda uchaguzi bila kutumia dola, kimeshindwa influence, kinakuwa ni hatari kwa usalama wa taifa. Na mifano mingi duniani pale institution za muhimu kama mahakama, bunge, polisi, usalama wa taifa vilivyoacha majukumu yao ya msingi na vikaanza kujiingiza kwenye siasa, nchi zilidondoka. Ukianza Rome Empire, ukienda French Revolution, ukienda ile Rusia ya zamani wakati wa kina Rasputin, ukienda Cambodia kule alitawala Pol Pot mwaka 1975 mpaka 79, utawala ulianguka. Ukienda Libya unamuona Gaddafi. Ukienda South Africa mfano mzuri, wakati wananchi wa South Africa waliona kama familia ya Gupta ilikuwa imekamata state, ilikuwa captured, watu walileta shida kwa sababu vyombo vilikuwa vinapendelea, watu wanaona mahakama hazitendi haki, zinakona kona. Hiyo ndio chanzo kikubwa ambacho nchi yetu itaanguka tu kama haya mambo hatutayaacha, kwa sababu pressure inazidi kumount. Tukiacha haya mambo nchi yetu itakuwa salama. Kwamba vyombo vya ulinzi na usalama, mahakama zitoe maamuzi bila kujali, kila mtu awe chini ya sheria. Polisi wafanye kazi ya ulinzi na usalama, wasiingize kwenye siasa. Kwa bahati mbaya vyombo vya ulinzi na usalama Tanzania vinafanya siasa.
Vyama vya upinzani na wanasiasa wa upinzani wana nafasi gani kuhakikisha kwamba inaishape serikali na chama tawala?
Wana nafasi ndogo sana, kwa sababu vyama vya upinzani kwa Tanzania vinabanwa sana. Kwa hiyo vinakosa nafasi ya kuishape serikali, kwa sababu vile vyombo vya ulinzi na usalama vinaitetea CCM, vinaibeba CCM. Kwa hiyo vyama vya upinzani na hasa chama cha Chadema, tunapozungumzia upinzani, kwa maoni yangu sasa hivi chama cha upinzani nakiona mimi ni Chadema, ndio chama halisi cha upinzani. Kwa hiyo kinakandamizwa, kinabanwa, kinataka kufungiwa, kinaonewa, kimefungiwa mwaka mzima kijafanya siasa. Hawawezi kupata hiyo nafasi mpaka tuwe na mazingira yaliyo huru. Na ndio maana Chadema tunataka katiba mpya ambayo itaondoa madaraka makubwa kwa rais, itatenganisha hii separation of power kwa ajili ya check and balance ambayo katika nchi yetu inakosekana.
Na unaamini ya kwamba pale ambapo Tanzania kama taifa hatuna vyama vya upinzani imara, hatuna wanasiasa wa upinzani imara, wanaweza wakachochea Taifa kuangamia?
Nadhani tunahitaji taasisi zilizo imara, sio watu imara. Tunahitaji taasisi imara kama Obama alivyowahi kusema, we need strong institution, not strong people. Tukijenga nguvu zetu tukaweka kwenye strong people, itatuletea shida. Na ndio maana huwa napenda kuiba maneno ya Alex Ferguson aliyekuwa meneja wa timu ya Manchester na Guardiola aliyekuwa meneja wa timu ya Manchester City, ambaye alisema no one is bigger than a club, than the club. Wakati ule kulikuwa na mastaa Manchester, hakutaka wawe wakubwa kuliko club, kwamba kila mtu yuko chini ya klabu, wengine ilibidi waruhusu waondoke wakasajiliwe sehemu nyingine. Nadhani Chadema ndio imefikia level hiyo kwamba nobody should be bigger than Chadema. With me or without me, Chadema imekuwa ikiendelea. Bila mimi au bila mwingine yoyote, Chadema imekuwa ni imani, na nadhani hii ndio trend tunatakiwa twende kwamba nobody should be bigger than the club. Yeah.
Umeeleza ya kwamba kuna wakati ambapo ninyi mlikuwa mkikunja ngumi, mkiimba nyimbo za ushindi za kutafuta dola, lakini kuna wengine ambao walikuwa captured, walikuwa compromised. Unadhani wanasiasa wa aina hii ambapo wenzao wako kwenye mapambano ya kuhakikisha kwamba haki inatamalaki katika taifa, haki inatendeka katika taifa, lakini wao wanapitia mlango wa nyuma kufanya mazungumzo na watawala.
Swali lako ni nini sasa?
Nimeuliza ya kwamba viongozi wa aina hii unaamini ya kwamba ni chanzo cha Tanzania kutosonga mbele?
Kwenye siasa watu wanaingia kwa malengo tofauti tofauti. Kwenye
Tuongelee kiuhalisia, yani in general, not individual.
yes, nasema in general. Of course watu wanaofanya hivyo wanarudisha nyuma ya mambo, lakini watu wanakuja kwa various reasons. Wengine wanakuwa labda wamepandikizwa, wengine wanakuwa labda wana tamaa zao, lakini ile genuinity ya kutaka kuleta mabadiliko ya haki na usawa, kwenye mambo hayo utakuta. Nakumbuka hata wakati wa kupigania haki, kupinga ubaguzi wa rangi South Africa, kulikuwa kuna betrayers. Wengine walikuwa wanatumika na makaburu. The same applies. Yani serikali na yenyewe walioko madarakani hawataki kuondoka, kwa hiyo watatumia mbinu mbalimbali kutaka kubaki, na wengine wanataka kuwepo.
Kwa hiyo
Lakini ninachotaka kukisema, kwa mazingira tulionayo, kutaka Tanzania iende iwe na demokrasia, tusiuane, lazima tupate watu ambao ni genuine. Lakini haimaanishi kwamba wasaliti wataisha, ila watapungua, baadaye wale wanaotaka haki watakuwa wengi zaidi.
unaamini ya kwamba ndani ya Chadema kuna watu pandikizi na wasaliti?
Sidhani niko mahali pa kujibia watu wengine, labda niulize maswali yangu mimi. Kusema ya
Wewe kama mwanachama, kwa sababu umesema ya kwamba kuna watu ambao ni mapandikizi, wanapandikizwa na chama dola kwa kuwa wataki kutoka madarakani. Sasa wewe kama mwanachama very senior member of Chadema, unadhani kuna
hawaonekani kwa rangi, kwa hiyo huwezi kujua.
lakini unahisi wapo?
Huwezi kujua, I don't know. Nadhani itakuwa nzuri ukiniuliza maswali yanayonihusu mimi.
Wewe pia
Siwezi kuwajibia wengine, mimi maswali yanayonihusu mimi. Niko hapa kujibu maswali yangu mimi, kuhama kutoka Chadema kwenda CCM na kutoka CCM kwenda Chadema, I'll be more than happy kuliko kudiscuss watu wengine.
Wewe pia walikuhusisha kama moja kati ya wasaliti wakubwa, na tumeona hata uliporejea kuna baadhi ya watu kwenye mitandao waliendelea kuonyesha machukizo zao wakisema huyu alitusaliti na alichangia kwa kiwango kikubwa kuturudisha nyuma.
Yeah.
Unasemaje?
Hilo swali nafurahi sana. Kabla hata sijarudi Chadema nitegemea makundi matatu: waliofurahi kwangu mimi kurudi na wakuniunga mkono, wapo ambao wana mashaka, wapo ambao wananichukia. Lakini haya makundi yote haya mimi na embrace, wana haki. Kuna watu walinipenda sana. Wanasema mstari unaogawanya upendo na chuki ni mwembamba sana. Mtu anakupenda sana, mkichukizana atakuchukia kiwango kile kile alichokuwa anakupenda. Kwa hiyo katika haya na embrace, kwanza wanatakiwa wanichunguze, waniulize maswali, waulize maswali, ndio demokrasia yenyewe. Wakosoe, wawe na mashaka, wanipe muda ili Nionyeshe kama kweli mimi ni pandikizi au sio pandikizi. Kwa hiyo wanayo haki. Kwa hiyo mimi magrupu yote nayakaribisha. Lakini umesema kwenye mitandao, lakini wako ambao wana mashaka wanasema ni pandikizi, na wapo wanaosema Msigwa ni mtu mwema. Kwa hiyo yapo makundi yote.
Wewe uko kwenye kundi gani?
Mimi niko kwenye kundi la genuine kwamba nimerudi nyumbani, kwa sababu kama ningekuwa pandikizi, unaondoka CCM ambako CCM ndio chama kina hela, chama kina dola, vyeo vinapatikana CCM, unaacha hivi vitu vyote, unarudi kama Musa kwenye Biblia unatumia hapa, aliondoka nyumba ya Farao kwa mfalme, amelelewa kule, ameishi kule, akaamua kurudi kwenye wito wake wa kuwakomboa wana wa Israeli. Mimi huku nimekuja huku ni kwa kukomaa kamanda, hakuna vyeo. Ukikaa CCM hata kama huna cheo, ukijibembeleza bembeleza na kusifu, unaweza kukuta umeokota, na watu wengine wanaishi kwa matumaini ya kujibembeleza bembeleza. Mimi nimesema no, narudi nyumbani ambako kuna wito. Nimeamua kurudi ili nifanye kazi ya wananchi na kile ambacho dhamiri yangu inaniambia napaswa kuwa sauti ya wasiokuwa na sauti, napaswa kuwa nguvu ya wasiokuwa na nguvu. Kwa hiyo nimerudi huko. Kwa hiyo
Na wewe wakati ukiwa huko ulikuwa unaokota okota?
tofauti, of course ukilinganisha CCM na Chadema ni tofauti. CCM mkipewa mission mnaenda kazini, kuna PDM kwamba watu mtapata kaposho kidogo. Lakini huku Chadema hivyo vitu havipo. Hivyo bwana, posho tutatafuta mwenyewe, hakuna kulipana posho.
Na hivyo na wewe ulivipata ulipokuwa CCM?
Rules zilikuwa zile, ni kama ukienda kuchezea Manchester utafuata taratibu za Manchester wanapocheza. Au ukienda Manchester City na utaratibu wake. Nilienda kama kada, nilipata haki zangu za ukada ndani ya Chama cha Mapinduzi
Na posho ulichukua sana.
kama wengine walivyokuwa wanafanya. Za posho za kujikimu ukiwa kazini zilikuwepo.
Na unafurahi kwamba ilikusaidia kwa namna fulani.
Sasa hiyo kufurahi au kutokufurahi sasa hiyo ni kitu kingine. Sijasema hivyo, hiyo ni mawazo yako.
Ndio nakuuliza, na mimi nimeuliza kwamba
Ningekuwa nafurahi ningebaki. Ningekuwa nafurahi ningebaki.
pengine walikata posho hizo.
Mtu anayefanya kazi ndani ya CCM anapata posho.
Lakini mara baada ya uchaguzi hatukuona tena ukipewa majukumu, ama jukumu lako ilikuwa tu, mission yako ilikuwa ni wakati ule wa uchaguzi pekee.
Bado swali unaniuliza is a wrong question. Ni swali zuri, lakini kwa mtu ambaye sasa hii tulimaliza uchaguzi, kulikuwa hakuna activities zingine zote. Lakini wale walionipa majukumu pengine waliona kazi waliotaka kunipa imeisha. Lakini mimi nilikuwa siendi kusema sasa naomba mnipe trip niwe na safiri. Wao ndio walikuwa wanapanga kwenye safu yao. Kwa hiyo kama sikupewa au sikupewa, ila baada kuanzia tarehe 29 nilijipa muda wa kutafakari. Sikuongea na vyombo vya habari, sikwenda mahali popote, kwa sababu ilinipa tafakari kubwa. Niliyoyaona kwenye vyumba vya kupigia kura na mauaji yale yalinitafakarisha zaidi kwamba is this the right way to go? Should I keep on going this way?
Na baada ya tarehe 29 ile, kwa sababu tukio hilo lilifanyika tarehe 29 na siku zingine za mbele, na ikakuchukua kama muda wa miezi 6 hivi.
Na siku zingine za mbele kidogo.
Hapa katikati haukuwahi kupewa activity yoyote?
Hapana.
Na je, kama ungepewa ungekubali kufanya?
Sidhani kama ningefanya.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.